Ni utaratibu ambao tumeuweka, ambao mna nafasi ya kuonana na mkuu wa mkoa mkiwa huru, mweleze kero zenu. Siku zote nasisitiza tumie nafasi hii vizuri. Kwa yale mambo yote ambayo yako mahakamani, basi yaendelee kuwa mahakamani, hatuwezi kuyajadili hapa. Na kama kuna hukumu imetoka, basi mkuu wa mkoa hawezi kutengua, bali tutakushauri tu namna bora, kama ni kukata rufaa na kupewa ushauri wa kisheria. Lakini kwa wale ambao mmekuja sio mara yenu ya kwanza, na kama mna jambo ambalo haliwezi likapoteza muda, umekuja tu kuja kusema kwamba nilikuwa sijapatiwa jibu, wakati tunaanza kuwasikiliza watu wapya, basi muwapatie majibu hayo, tusiwacheleweshe. Sio mtu anakaa anasema, ambaye mbona umerudi tena, anasema mimi nitaka tu kukuambia watu wako hawa bado hawaja nijibu. Kwa hiyo kama mhusika yuko hapa, mnachukuana mnatafuta hayo majibu. Ni bora sasa tuanze na kuwasikiliza watu wengine wapya. Kwa hiyo msingi ni ule ule, kama swala liko mahakamani, basi wewe utegemee tukupe tu ushauri kwamba sisi tunaheshimiana mihimili yote mitatu, kuna bunge, kuna serikali na kuna mahakama. Kwa hiyo niwaombe sana tumie muda huo vizuri, na hasa kuna watu wengine wanabadilisha hapa sasa, inakuwa kama kijiwe cha malumbano, tuko kama mahakamani. Sisi nia yetu, na hasa mimi mwenyewe, kuanzisha dawati hili ni kuwasaidia wananchi wapate huduma stahiki maofisini, taasisi za serikali, watu wasizungushwe, kuondoa urasimu, lakini pia kwa watu wanyonge ambao hawana uwezo wa kwenda mahakamani wakapata ushauri wa kisheria. Lakini lingine ni kwamba hata hiyo migogoro ambayo ingeweza kufika mahakamani tungeweza kuimaliza katika njia ya mazungumzo au katika hali ya kusimamiwa na utawala. Na ikishindikana, ukiona majibu yameshindikana, mwisho wote tunasema basi nendeni mahakamani. Kwa hiyo niwaombe mtakaofika hapa mzingatie mambo hayo na mtumie nafasi hii vizuri na muwe wa kweli. Mseme ukweli, lakini pia msiseme maneno mengi sana. Maana mtu anaweza akaeleza, lakini mwisho yote kumbe angesema kwa kifupi tungemuelewa zaidi, ili tupate nafasi ya kuwasikiliza watu wengine.